Yes, mambo vipi? Na hii ndo ile time ya kuzungumzia mambo mawili matatu. Tunaona jana MARIOO Toto Bad alikuwa ana show yake pale Warehouse Masaki. Kuna baadhi ya wasanii wengi sana wameenda kushow love pale. Wasanii wa kike kwa kiume, sio wasanii tu, yani watu wote walioko kwenye kizazi ambacho kinahusiana na masuala ya sanaa. Tunamuona paka semaji la taifa na bibie Twiga anamuita Zari Lisa walikuwepo pale usiku wa jana kwenye show ya MARIOO Toto Bad. Pia Paula alikuwepo ambaye ni usingizi wa MARIOO. Lakini tuachane na hilo. Kuna baada ya show kuendelea pale, Gigy Money, Mama Maira tuliona aliperform kabisa, aliperform ngoma nyingi sana. Lakini tulimuona Nandy. Nandy alikuja na mume wake BILNAS. Nandy aliingia stejini pale akiwa na show love, akiwa na perform ngoma zake. Kuna kitu kizito kilimkuta Nandy. Mashabiki wengi walibaki na usemi wa sintofahamu kwa sababu hawakujua kilichomtokea Nandy kwa muda ule, bali waliona tu Nandy amedondoka stejini akiwa ana perform. So watu wamebaki wanajiuliza maswali mengi sana, aidha kwa sisi watoto wa kike viatu vyetu hivi viatu tunavyovivaa labda, au Nandy alikuwa na show nyingi sana, maana tunaona alitoka Dubai, baada hapo alienda Mkuranga kufanya show, alivyorudi tena akaingia tena kwa ajili ya kumsupport Toto Bad MARIOO, alikuja kushow love. So akiwa stejini pale alipata tatizo, alidondoka. Baada ya hapo tulikuwa tunatarajia mashabiki, tulikuwa tunategemea Nandy aweze kutupa mwongozo wake mpaka sasa anaendelea vipi, kwa sababu kila mtu alibaki na taharuki ya sintofahamu kwa Nandy baada ya kupata tatizo lile. Lakini dakika 25 zilizopita Nandy ameposti katika mtandao wake wa Instagram, ameweka wazi kuwa nimepokea salamu nyingi sana za pole, nashukuru kwa upendo wenu, japo maswali yamekuwa ni mengi. Niwatoe wasiwasi, jana ilikuwa siku nzuri sana, mbaya kiasi kutokana na mchoko wa majukumu ya kazi, nilikosa nguvu ya kuendelea na show. Naendelea vizuri na namshukuru Mungu. Hayo ni maneno ya Nandy, amesema kuwa anaendelea vizuri na anamshukuru Mungu kwa sababu kuna mashabiki wengi sana bado walikuwa wanataharuki kujua hali ya Nandy mpaka sasa inaendelea vipi. Lakini Nandy amewatoa hofu mashabiki zake, waandishi wa habari wote, kila mtu ambaye alikuwa anamtazamia Nandy kwa namna moja ama nyingine, Nandy ameshawatoa hofu katika mtandao wake wa Instagram. Dakika 25 zilizopita ameweka matumaini hayo na akasema anawatakia heri ya mwaka mpya na mafanikio mema kwa kila mtu.
Twende pisha njia pisha, ehe. We leo kesho we pisha njia pisha. Let's go.
Let's go now.
Nandy, we wanna party.
Everybody sing.
Let's go say kama pesa ni zetu,
Ili pia ni zetu.
acheni
Let's go now.
tule kama shida ni zetu.
Twacheni tule.
Tule DJ. DJ, DJ.
Hold on, hold on, hold on. Hey, W Master.
DJ shika. Wananipa tabu ya kufanya nielewe, bana baba mzazi, si unafuata wewe. Na iwe yangu, na iwe yangu, na iwe. Na iwe yangu, na iwe yangu, na iwe. DJ.
What's it? Okay. Uh-uh. Okay. Everybody sema jive. We wanna sema jive.
Mwacha baba nyumbani, nimeacha wazee, kuna nuka shida nyumbani. Oh. Kwa hiyo bosi, Wote, wote, let's go now. Hey, zingatia nenda kama kichwa ujue kifelisha kwendeki, na nisipofanikisha itaota majani ile njia ya tumetoka pawe, tumekuja kutafuta hela, nishamwaga jasho, let's go, yote nataka. Hey, tumetoka pawe, tumekuja kutafuta hela, usilete one kibuu
Alo,
kibwana bwana
oh, yeah.
na kuheshimu bosi nataka cha Say, kichwa changu hakiko sawa, baba mwenye nyumba ananidai. Oh, leo siko sawa.
Usitake tuusikane matai.
Wote bosi bosi zo noti noti kata basi langu jua langu mvua yangu I say nipe changu. Bosi bosi zo noti noti hiyo jasho langu jua langu mvua yangu I say nipe changu.
Tukigawana majengo, mimi naenda jela, wenzetu nikiongea kwa vitendo, msela wenzetu.
Wote tena kama kichwa ujue kifelisha kwendeki, na nisipofanikisha itaota majani ile. Tumetoka pawe, tumekuja kutafuta hela, nishamwaga jasho yote nataka hela. Let's go now. Tumetoka pawe,
Tumekuja kutafuta hela, usilete maneno maneno.
Hey, nataka changu. Wote. Let's go.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.